Na moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo basi ningependa tuweze kusemezana kwa kidocho tu, na nilikuwa nimekujuza kuhusiana na eneo moja ambalo linaweza kufika eneo la kule Nanyuki, ambapo kuna dada mmoja kwa jina Njeri ameweza kutiwa mbaroni. Mama mmoja ni mama ambaye ametiwa mbaroni, na kisa na maana ni kwa sababu eti Njeri asemekana kwamba yeye ni msomi, amesoma mpaka ako na shahada mbili za kibiashara ambazo aliweza kupata kutokana na masomo. Mtu alikuwa na degree ya kwake, lakini basi yasemekana kwamba yeye ametiwa mbaroni na polisi. Kisa na maana alikataa kupeleka watoto shule, watoto wake, akasema hii vitu inafunzwa shuleni ni ya kishetani, siwezi peleka mtoto. Akamwambia tumpeleke, oh, akamlazimisha, akasema mkipeleka lakini sio kwa consent yangu. Akakataa na akasema apeleki, na akakataa katakata. Kwa hivyo ametiwa mbaroni kwa kunyima watoto wao haki ya kupata elimu. Haya, alifanyika wapi? Eneo la kule Nanyuki. Nikatoka Nanyuki, nikavuka milima na mabonde, nikafika katika eneo lingine ambalo basi ni eneo la Mutituni, Machakos, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alikiona cha mtema kuni alipozabwa kofi na dem moja. Asemekana kwamba unajua mnapofika pale kanisani kina dada na ndugu, alafu dada akafika mahali akaona ndani mwake anajua huyu ndugu ndiye atakuwa mume wangu. Anahisi ni kama amenenewa, sijui alinenewa kivipi, na akajua kwamba huyu ndio basi ndio yeye. Sasa anajisongeza karibu, anapiga story, lakini akafika mahali akagundua huyu ndugu ni kama hana nia. Akachoka, akaona imechoka kumngojea huyu ndugu. Akaamua yani alifika mahali akakasirika mpaka akaona huyu amezubaa, akamchapa kofi. Kina ndugu, lazima mchapwe kofi ndio mshike network. Ai! Sijui kama aliamka ama la, ama iliharibika zaidi sijui. Lakini ilifanyika wapi? Mtituni kule Machakos. Aya, usingoje ifike pale bana. Aya. Na huyu dada alifanya vizuri. Semezana nami pale kwenye pita pita za kwangu. Vile vile pia nikasema Machakos sihami, wacha nibakie pale. Ambapo nikaenda eneo la si Machakos, Machaha. Sasa Machaha kule Sirisia. Nikasema Machakos wacha nitoka, wacha nayo. Ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa amehamia kwa mpango wake wa kando eti. Na ni tabia mbaya. Eti kisa na maana anasema mke wangu hii ako hapa mdomo nyef nyef, ako na kelele mingi, kwa hivyo sitaki sky na yeye. Kwa hivyo akaamua kutoka kwake, akahamia kwa mpango wa kando. Hey. Aya. Unajua wanadamu ni wa ajabu. Huko hujui ni namba ngapi hujui. Sasa utachaje mke wako hata kama na kelele, kwani nani alikwambia yule mwingine ni malaika? Wanaume please. Kaa kwako, tengeneza kwako. Kama kuna kelele mwambie mke wangu sipendi hii na hii. Unajua mke wake alikuwa anampigia kelele kwa nini? Kuna biashara alikuwa amefanya na mzee akatumia pesa vibaya. Kwa hivyo kwa kule kupigiwa kelele akaamua ahame. Surely unahama kwako juu hiyo? Si ukae msuluhishe mambo yenu. Solve your issues. Wacha na hizo, wacha hizo. Yalifanyika wapi? Kule Sirisia. Nimalizie katika eneo la Dagoretti hapa jijini Nairobi. Na Dagoretti inasemekana kwamba kuna pasta mmoja kanisa moja mtaani hapa anaumia moyoni mwake. Na alifika mahali huyu mchungaji kiroho safi tu akaona mimi sitaki mambo ya dhambi kwa kanisa, na akaona dada mmoja ambaye ni mmoja wa praise and worship pale akiwa mjamzito na hajaolewa, akamkashifu akasema wewe hujaolewa na ndio huyu ujauzito ni wa nini? Akamkashifu mbele ya church, akamgombanisha, akasema sitaki vitendo kama hivi, watu tuwe waaminifu. Na ni kweli. Sasa akauliza huyu dada, na by the way, huu ujauzito ni wa nani? Na mtu wa kule nje ama ni hapa ndani? Akamuuliza ni wa nani? Akagundua huo ujauzito ni wa mtoto wa mchungaji, kijana wa mchungaji, the son of the pastor. Kwa hivyo anapiga kelele akipiga yule, kumbe mwenye amfanya hayo madhambi ni mtoto wake. Akiwa ni wewe utadu? Aya, ndio zile pita pita za kwangu nakwambia. Hey, ilibidi ya meza inaitwa humble pie. Nakwambia wote wakasimamishwa kuhudumu, lakini basi yani amempatia ujauzito na ni mtoto wake. Akiwa ni wewe utafanya? Semezana nami. Akiwa ni wewe huyu mchungaji utafanya? Haya. Ndio hizo pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe hapa mpendwa msikilizaji. Kwa yule ambaye anatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link. Alafu nijuze pia kama ni wewe yale ambayo nimegusia utafanyaje? Kama wewe ni mchungaji utadu? Haya, ndio hayo, tafakari zaidi. Utafanya nini? SUBSCRIBE, share ujumbe huu, tusemezane zaidi. Ndio pita pita za kwangu. SUBSCRIBE.